Guys, so leo tutazungumzia ni kwa nini mtu ambaye anatumia implant wako kwenye riski kubwa au ni grupu kubwa ambao wanga wana complain wamepata ujauzito wakati wapo kwenye njia ya uzazi wa mpango. Sababu ni hii. Sababu ni kwamba ndani ya siku 7 za mwanzo wewe kuweka kipandikizi chako ndani ya mwili wako, huwa protection haijaja kwenye mwili wako. Kwa hiyo unatakiwa utumie njia tofauti za uzazi wa mpango kuzuia ujauzito hadi zile siku 7 za mwanzo zitakapopita. So kama ulikuwa hujui hii ndio sababu kubwa ambayo watu wanapata ujauzito wakati wana implant. So kama unataka kujua zaidi kuhusu implant na kila kitu kuhusu implant, kwanza ni the best way ambayo inakukinga wewe asilimia 99.9 kupata ujauzito. So kama unataka kujua zaidi kuhusu implant, jinsi gani unaweza ukawa eligible kutumia, angalia video zangu kwenye YouTube channel yangu, utaona zaidi, nimeongelea zaidi kuhusu implant. So thank you and see you.